Maombi ya kunung'unika kwamba mimi nimekuwa na mahitaji yangu, lakini Mungu hanijibu, yamkini Mungu hayupo. Watu wamesema watu wanamsikia eti Mungu yupo, lakini mbona mimi Mungu sijamuona? Watu wamekuwa na maombi ya kunung'unika. Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anasema kwenye kitabu cha Isaya 59 kuanzia lile fungu la kwanza, aliyofika na some.
Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini maovu yenu yamewafikirisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usimuone, hata hataki kusikia.
Ndiyo.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Hata ukishia hapo wataendelea na wao kule mbele waone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wapige Yesu makofi na vigelegele uliobarikiwa. Neno la Bwana limezungumza kwenye kitabu cha Isaya. Mungu mwenyewe anakataa, anasema ya kwamba hivi, mwanadamu yeyote usije ukasema kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Amesema, lakini amesema kwamba hivi, amesema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupungua juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana unapopungukia leo hii wa mochwari. Mkono wa Bwana unapopungukia leo hii wamevaa nguo nyeupe na kuweka kwenye sanduku ambao hawezi kulifungua wenyewe. Hao mkono wa Bwana umewapungukia. Lakini wewe bado mkono wa Bwana haujapungua juu yako. Ndio maana akasema hivi, mkono wa Bwana haujapungua juu ya mtu, lakini kipo kitu kimoja ambacho kimemfarakanisha mtu na Mungu wake. Akauliza ni kitu gani hicho? Akasema ni dhambi iliyomo ndani ya mioyo yenu, ni dhambi iliyomo ndani ya maisha yetu. Hiyo dhambi ndiyo imetufarakanisha na Mungu wetu. Akasema hivi, hata mikono yetu imetiwa unajisi, ndiyo maana Bwana hatupi. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja afiche mikono nyuma hivi, mtu mmoja afiche mikono nyuma, mtu mmoja tu. Nataka nimtolee mfano, mtu mmoja afiche mikono zote nyuma. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu. Huyu hapa huyu ni mwanadamu ananiomba lakini hana kweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba lakini hana kweli ndani yake. Mimi ni Mungu nakwenda kumpa. Anaweza akapokea? Anaweza akapokea? Basi nakupa, pokea. Haya, umeniomba simu hii hapa, pokea sasa. Wewe si umeniomba simu hii hapa, pokea. Mbona sasa pokea kana ameniomba simu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mikono ikifunguliwa, kufungua mikono. Anaponiomba naomba simu nikimpa anafanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana dhambi moyoni mwake haimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu dhambi imewafarakanisha na Mungu wao. Watu dhambi imewafanya wajue Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kinywa chetu kimenena uongo. Hizo ndimi kila siku na shosti, maana mimi leo nimefanywa tele, maana yani leo sasa ni mama fulani ameshakikisha hapo leo amesema jebebe mama ndo kusalimia hatusalimii maneno kede kede kinywani mwako umejaza, lakini tambua kwamba huo ni uovu na kufarakanisha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ungeitambua, leo ni siku ya kuvuka mpaka. Sema amen. Sema amen. Anasema hivi, watu kwa sababu mikono yao imetiwa unajisi, ndio maana Mungu tunaomba hawezi akapokea kwa sababu